Brother Roja, tumeona Yanga ameweza kutoa sare dhidi ya TP Englebert Mazembe pale Lubumbashi nchini Kongo. Mchezo umeonaje na Yanga ndo shughuli yake imeisha ama tumngoje tena anaweza akafanya maajabu?
Kwanza nataka kusema mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa bora, mchezo ulikuwa wa ushindani kwa kila upande. Mazembe alikuja kupata pointi 3 na Yanga naye akataka pointi 3. Lakini kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Kwa mimi nasema hii ndio klabu bingwa. Klabu bingwa ni ngumu, lazima ujipange, uwe tayari kwa ushindani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye asiona. Baada ya ile game kuisha, Mazembe wakawa uwanjani wanalia. Hesabu za haraka haraka zinaonyesha Yanga ndio ana pointi 1, sio hivyo eh? Na maana bado ana game next week hapa nyumbani na Mazembe. Na maana akishinda anakuwa na pointi 4. Na yule mwenzake yule mwingine anaongoza ana pointi 6. Na maana bado kundi liko wazi. Yoyote ambaye anaweza akapambana anaweza akapita. Hii kwangu mimi ninavyoona kwa haraka haraka sidhani kwa timu kwa ubora wa Mazembe nilivyoiona leo, timu yao kwa nzuri, goli la mistake la dakika ya mwisho tu wao wenyewe tu wajisahau. Yanga atakuwa ajipange sana katika raundi hii. Akifanya mchezo anaishia katika hatua hii ya makundi.
Tumeona kuna picha ina trend sana mtandaoni ikimhusisha Prince Mpumelelo Dube akifanyiwa maombi. Ni kwamba Prince Mpumelelo Dube alitupiwa majini kusema kwamba sasa kufunga mpaka na anakuja kufunga leo baada ya kufanyiwa maombi.
Hamna imani tu, imani na mipango. Lakini kama kwangu mimi ukiniambia labda alikuwa kafungwa sijui asifunge, hakuna. Kuna muda inakuwa ni inatokea tu mchezaji anakuwa hawezi akafungwa. Lakini leo nimeona kweli kweli, hata mimi pia hiyo picha hiyo nayo pia nimeiona, imetrend sana hiyo picha. Lakini hiyo ni imani tu za watu na misemo ya watu, inategemea. Mbona kuna wachezaji wengi na mastriker walikuwa wafungi wengi tu, lakini imekwenda imekwenda imekwenda, watu baadaye wanafunga. Lakini ukiniambia labda alifungwa, yani watu walimloga manake, sio hivyo, ndio walimloga. Kwa hiyo kaenda kaombewa na jamaa leo ndo akaenda kafunga. Au mna goli lenyewe la bahati baba pale ndule pia nkupige jamaa mjisahau, ndio hivyo shughuli imeingia javuni. Hivyo naambia baba Dube labda alikuwa sijui akafungwa nini, hamna, ni hali ya mpira na hali ya mchezo uwanjani.
Wanangu wamefurahi sana baada ya Prince Mpumelelo Dube kufunga dhidi ya TP Mazembe. Labda ndo tuseme miguu ya Dube sasa imefunguka.
Nakwambiaje, wanaosema hivyo ni imani zao na fikra zao na potofu, unaelewa? Yule ni Mayele alikuwa afungi katikati kipindi kile, unakumbuka? Yakawa mengi sasa zake ikachukuliwa sio nini kila kitu, baadaye inatokea tu nini, ni mchezaji. Unajua hizi timu mbili hizi zinakuwa na mambo mengi sana. Mtu ambaye asipofunga muda mrefu, kwa vitu vingi vinafunguka. Yaani mengi yanaongeleka. Dube ni mchezaji ambaye ni mzuri, ambaye namfahamu toka alikuwa Azam, wapi ana uwezo. Kwa hiyo usikute tu katika sometimes kwenye pitch magoli ya faini yanamkataa. Alikufunga kwa leo, naona kwenye mitandao anatwenda sana Dube na jamaa yule ambaye juu anayemuombea. Kwa hiyo mimi nasema tu jambo zuri, jambo jema, na mwenyewe na mwenyewe huko kwa alipo na atakuwa kafurahi, labda leo ndo kafungua mwenyewe, anaona kama ndo yake ifanye ifunguka, kitu kwa mimi sasa ni bado anatakiwa pambane, aonyeshe nini ili Yanga msimu ujao waweze kumbakiza.
Kocha wa Yanga leo ameweza kutoa sare dhidi ya TP Mazembe. Ndio tuseme kwamba Yanga wataendelea kumvumilia au bado watamtimua?
Yanga anaga uvumilivu. Katika watu ambao wanaga uvumilivu, yani hizi timu Young Africans. Yule kocha sidhani kama mwaka mpya anaweza akala hapa. Sidhani kama mwaka mpya anaweza kula hapa Dar es Salaam hapa, sidhani. Na hii game ya leo ni bahati, sio kama ni bahati tumetokea tu piga nikupiga watu ndio wakaenda wakachomoa. Lakini sidhani kama anaweza kula nini. Sio kocha mzuri, ni kocha ambaye hana mbinu, ni kocha ambaye hatajui hesabu afanye nini, ni kocha ambaye mipango hana uwanjani, unaona? Yaani anaweza akamtoa mtu, wewe unamtoa wachezaji ambao wanakaba, unaingiza kila chama ambao hawakabi. Yaani kocha ambaye amekosa mbinu. Kwa mimi nasema engineer akafanyia uhuni, akafanyia kitu ambacho si sahihi, kumuondoa Gamondi kupatia kocha ambaye sio kocha. Yaani kocha ambaye kamita kwa mataka yake tu, mipango yake. Na kocha huyo kina naye Yanga hawezi kufika hatua ya robo finali. Yanga hawezi kufika hatua ya robo finali. Hesabu ziko wazi. Kwa hiyo na imani Mazembe hawezi kubali game ya wiki ijayo ayo umpige pa kwao. Atakuwa yuko makini, na imani game itakuwa nzuri ya ushindani, na hivi anakuja kutoka nini? Point 3. Tumeona leo mpira ulivyo. Watu wengi hii timu walizao Mazembe. Kwa sababu Mazembe mbovu, Yanga na wenyewe Yanga baadhi ya wapenzi wao walisema kwa 3 huku 3. Maana pointi ngapi? 6. Unahitaji kupata pointi 1 lakini bado Wana safari ndefu kwenye klabu bingwa, wana safari ndefu kwenye ushindani, wana safari ndefu na kikosi chao. Kuhusu kocha, mimi naamini mwaka mpya hawezi akamaliza.
Kocha wa Yanga hawezi akala mwaka mpya.
Hawezi. Ana mbinu, sio kocha. Bora hata Johnson anaweza akawa kocha. Ukimweka pale na timu ikaongezeka vizuri na timu ikawa bora na timu ikawa nzuri. Kocha hata mipango hana, yani hajui anaingia ndani, anatoka nani? Yule bwana sio kocha, sio siri. Pale mzee mzangu pale engineer pale kawapiga. Sasa engineer kama mjanja mara anamchukua zile mwenda. Basi anachukua, yani anachukua wachezaji wale wale wa ndani. Zamani alikuwa wa ndani hawataki, anataka nje. Maana kuna vitu fulani sasa jamaa kabadilika, kawa mtu sasa mtoto wa mjini mjanja mjanja naye rais naye pia ana mambo yake na mambo yake fanya iende. Kwa mimi pale sio kocha wala jamaa kubwa lake huyo kocha.
Tumeona Yanga ametoa sare lakini bado anashikilia mkia akiwa nafasi ya 4 kwenye kundi lao. Al Hilal anaongoza kundi, anafuata MC Alger, anafuata TP Mazembe akiwa na alama 2. Yanga wana alama 1. Ndio tuseme kundi litaisha namna hii ama mabadiliko yanaweza katokea?
Kwenye football lote linaweza likatokea. Mpira una mambo mengi. Hakuna mtu ambaye anadhania Yanga anaweza akatoa sare leo. Kila mtu pale alijua game itafanya nini? Ishaisha ile game. Kwa dakika sekunde watu wachomwa. Lakini mimi kwa mimi nasema mimi siwezi kusema Yanga ndio anaweza keshia pale. Kwa ubora wa Yanga na kikosi cha Yanga na kocha wao walivyo kwa sasa hivi, mimi na imani ndio nafasi yao ndio ya mwisho. Ndio hiyo hiyo watamalizia hiyo ya mwisho. Kwa kwanza atakuwa huyo Mwarabu, hapo atakuwa huyo nani na Mazembe, lakini huyo ndio shule yake imesha. Yanga safari hawezi akatoka pale kwenda hatua ya finali, hana timu ya ushindani, hana ubora huo, hana kikosi hicho. Mimi nakwambia ile kundi lao watu wamejipanga. Mwanzoni ile kundi watu walikuwa kama walizalamu, wakajua bado kundi jepesi laini, wanaweza wakafanya nini, wakapita wakafuzu. Lakini kundi gumu, kundi la mipango, kundi lenye viwango. Wewe angalia leo usiku leo Mwarabu anapiga sasa nne anacheza, utaona mwenyewe leo usiku utaona. Maana akiwa leo basi kisha nini cheshi hapo. Maana game inakuja Yanga na Mazembe, Mazembe hawezi kubali afe kwa Mkapa, hawezi.
Hawezi kubali.
Hawezi kubali.
Kwa hiyo game itakuwa ngumu.
Game inakuwa tough na game inakuwa ngumu. Sababu leo wenyewe nimeona benchi la ufundi, uongozi, wachezaji, uwanja mzima wanalia. Sababu game ilikuwa tayari ishakwisha. Kwa hiyo Yanga safari hana ubora huo, hana ushindani huo, hana kikosi hicho. Mimi na imani hawezi akafuzu kwenda hatua ya robo finali. Hana uwezo huo. Ataishia tu hiyo tu na pointi yake moja awe za mbili akapata sare, ndio shughuli ikaishia hapo hapo.
Wengine wanasema nafasi ya kwenda robo finali wanampa Al Hilal ya Florent Ibenge pamoja na MC Alger.
Ndio hao wanaokwenda. Sasa tena nani Tanzania? Yaani hao ndio wanaoenda. Yeye Mazembe ataishia huku chini, shughuli imeishia hapo. Wanaoenda ni hao. Hesabu ziko wazi tu. Wewe angalia leo. Yaani usihangaike sana ukaota sana, ukafikiria sana. Hesabu ziko wazi. Ibenge timu yake nzuri ya ushindani. Leo usiku yuko uwanjani. Kwa hao ndio wanaweza wakaenda kwa hatua ya finali. Yanga ataishia hapo hapa, iza msimu ujao ndio ajipange. Safari Yanga hana kikosi kizuri cha ushindani.
Tuangalie timu yako ya Simba ikicheza dhidi ya CS Sfaxien katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ambayo inatajwa kuwa wana Simba wanataka magoli mengi. Nini kitatokea kwenye mchezo huo?
Sisi mchezo wa mpira una vitu vitatu, ndio msemo wenu vijana. Kuna sare, kufungwa na nini? Sare, kufungwa na sasa Simba nia na madhumuni yao ni kushinda hivi. Hivi vitu vile viondoe. Simba anataka pointi 3 kwa goli nyingi. Lengo tukae sehemu nzuri, lengo twende katika tuongoze ili kundi. Wa kwanza ni nani wale? Wa pili Simba kama watatu.
Simba watatu.
Kwa hiyo na maana sawa.
Lakini kwa alfabeti tu.
Kesho tunataka pointi 3 na magoli yawe mengi. Yaani aidha 3, 4, 5 kwenda mbele. Kwa hiyo wapenzi na wadau na wanachama wa Simba waondoe hofu, waondoe shaka, timu imejipanga na tuko tena kwa ushindani. Tumeona hamasa za Mediali kila kona. Mimi naamini watu waje kwa wingi. Timu ambayo inaongoza kwa kuongeza mashabiki ni Simba. Kesho na uwanja utajaa full house kesho. Mimi na imani hiyo. Uwanja utakuwa full house na pointi 3 zinapatikana kwa goli nyingi. Sio goli moja, tunataka goli nyingi. Yaani lengo na madhumuni ambayo yuko nyuma yetu, ajue hii Simba sasa inakaa juu pale juu.
Kwa hiyo tuseme kwamba Simba mtashinda magoli mengi zaidi.
Sisi hatutaki sare, hatutaki kufungwa. Kesho ni pointi 3 tu baba.
Kesho ni pointi 3 tu. Pointi 3, goli 4, 5 kwenda mbele. Ili tukae kwenye hali nzuri kwenye kundi letu. Ndio lengo letu hilo. Ndio lengo la wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na wanachama na wapenzi wote, wadau na wa Simba. Kesho tunapata pointi 3 na goli nyingi. Mimi sina shaka, sina hofu na timu yangu, sina pressure na kikosi changu, sina hofu na kocha wangu na wachezaji wangu. Kesho najua kesho burudani itakuwa nzuri, burudani safi, burudani bora, mpira mzuri, na wenyewe CAF, FIFA, nani wote duniani, Afrika yote kesho wanataka kuona mpira mzuri, mpira safi Tanzania ndani ya Benjamin William Mkapa. Wana Simba, nyie njoeni. Ubaya ubwela ndio kesho. Pointi 3, goli 4, 5 kwenda mbele. Hiyo inawezekana kwa Simba, kwa ubora wa Simba, timu nzuri ya Simba na kikosi cha Simba. Tuko tayari kwa ushindani wa kesho. Na mimi naambia tu wana Simba, kama una tiketi, una nini, kachukua tiketi yako mapema, njoo kesho burudani uone timu bora yako uwanjani.
Shukrani sana.
Asante sana.